Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Naam, tuko na Billnass na leo amefika katika hospitali ya rufaa hapa Ruvuma kwa ajili ya kutoa msaada kwa wamama wajawazito. Bana, hongera kwanza kwa hili.
Asante, asante sana, asante sana.
Tunafahamu ya kwamba wewe ni baba kijacho, pia unategemea kupata mtoto na leo mmefika hapa kutoa msaada. Tuelezee hichi ambacho mmekileta.
Tupo hapa kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Jamii imekuwa ikitusupport, jamii imetufanya sisi tuwe kwenye nafasi ambayo tuko nayo. Jamii imekuwa ikitusupport katika hali na mali, katika kila jambo tunalofanya. Sisi bila Watanzania wote, bila mashabiki, bila watu wengine wote wanaofuatilia kazi zetu, sisi kitu. Lakini kuna wenzetu ambao wako hospitali, wako katika mazingira magumu, kuna mama wanaotarajia na kuna mama ambao wameshajifungua katika hospitali. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuungana nao, kuleta faraja, lakini kutoa misaada hata midogo midogo katika kile tulichokuwa nacho, sababu tuko kwenye tamasha kubwa la Nandy Festival, lakini pia tamasha hili linapaswa kuwa sehemu ya kupeleka ujumbe kwa jamii na kurudisha kwa jamii, hata kwa kidogo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kurudisha kwa jamii, kwa sababu jamii imekuwa ikitusupport sana, na mlengo wa Nandy Festival sio tu kutengeneza faida, lakini pia kukutana na mashabiki moja kwa moja, kuleta faraja, kurudisha imani, na kutengeneza burudani.
Sawa, ni msaada gani ambao mmeuleta?
Tumeleta vitu vingi, lakini kitu kimoja wapo cha kipekee, manake kama unavyofahamu Nandy Festival iko sponsored mainly na GNM ambao wana betri za VBT na products zingine, lakini pia tumekuja na sabuni aina ya kipepeo na kibuyu. Hizi ni sabuni ambazo ni nzuri sana na hususan kwa wagonjwa au kwa watu wa kawaida kama mimi. Ni sabuni ambayo hata mimi mwenyewe huwa natumia. Kibuyu na kipepeo ni sabuni ambazo hazina kemiko nyingi, hazileti mafua, hazina athari, lakini ni sabuni nzuri sana kwa watu kama sisi, kwa sababu ni sabuni bora sana sana sana, na imekuwa ikitumika sana nchini Kenya, lakini sasa hivi iko Tanzania na ni mahususi kwa watu wote, wavulana, wasichana, watu wa umri zote. Mtoto anaweza kutumia, mama mjamzito anaweza kutumia, mtu mzima anaweza kutumia, kijana anaweza kutumia, kwa sababu ni sabuni nzuri sana. Yani ni nzuri, hata bei yake ni nafuu, lakini ina ubora wa hali ya juu sana.
Lenga, kipi ambacho umejifunza? Umefika hapa, umepata mapokezi ya watu tofauti tofauti. Lengo lilikuwa kuja kuonana na kina mama, pia wapo hili eneo. Kipi ambacho umejifunza ukiwa kama baba mtarajio?
Kwa haraka haraka, kwanza watu wa Songea ni watu wenye upendo sana, wametupokea, wametupa ukarimu wa hali ya juu sana, wametukarimu na nimefurahi kuwa Songea. Lakini ambacho nimejifunza ni kwamba nimeona namna gani watu wanatuthamini, kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuendelea kuwathamini. Lakini kwenye swala la familia au kama mzazi au natarajia kuwa na mtoto, kikubwa ni kuzidisha mapenzi kwa mke wangu, lakini na mtoto atakayezaliwa. Tunamuomba sana Mungu azaliwe katika hali nzuri. Umeona hao wote ambao unaona hapa ni kama sisi pia. Kwa hiyo nafurahi vile ninavyoviona, na mengine nimejifunza binafsi zaidi.
Feeling gani uliipata pale daktari anasema wewe baba unabaki, mama anakwenda wodini? Kipi ambacho ulijisikia ikiwa ulitarajia pia nao utanguzana na mama kwenda wodini?
No, naheshimu, hii ni sehemu ya hospitali na naheshimu kanuni, na kuna sababu za kimsingi sana za maelekezo hayo, na mi naelewa kila sehemu, kila kitu kina mahala pake na kina taratibu zake. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa upendo, na muhimu kwamba waloenda watatuwakilisha vizuri, na ni wamama wanaenda kukutana na mama wenzao. Kwa hiyo ni hakuna feeling yoyote zaidi ya kuona namna gani hospitali inaendeshwa katika taratibu ambazo zinastahili.
Labda Billnass, kuna kitu ambacho hasa hususan wakazi wa Songea wanajiuliza kutokana na hali ya Mama K kuhusu kuperform pale stejini, vipi unawaimanisha vipi kwamba anaweza kufanya show kali na watu wakalizika?
Waje kwa wingi. Umeona hali yake, tumepandisha ngazi kadhaa, tumefanya vitu vingi, yuko strong, na tuko na timu nzima ambayo inamhudumia kuangalia afya yake inaendaje na kila kitu. Kuna daktari wake, kuna nesi na vitu vingine vyote viko sawa, watu wake wa huduma ya kwanza na kila kitu, lakini yuko vizuri na utaona show ya aina yake kabisa. Watu wa Songea wajitokeze kwa wingi, tumewathamini sana, tumeacha vitu vingi, tuko hapa kwa ajili yao, na tumechagua Nandy Festival ianze Songea kwa sababu za kipekee. Kwa hiyo na wao wanatakiwa kuonesha upendo kwa kuja kwa wingi. Yani hii ni show ambayo hutaki kusimuliwa.